Mashabiki wetu wanaendelea kuiheshimu sana klabu yetu ya Simba. Tuwashukuru sana mashabiki. Kwa la kwanza ni mashabiki, lakini la pili ni vyombo vya habari. Unajua mara nyingi kwenye mafanikio kama haya huwa tunasahau sana kushukuru vyombo vya habari. Nyinyi mnahabarisha watu na ndio maana wanakuja kwa wingi huu. Jingine ni sponsors wetu. Nadhani leo hata nyewe umeona utaratibu tofauti nje, kumekuwa kuna activities nyingi zinafanyika pia na ndani pia. Tunaamini tutakuwa na msimu mzuri na tunaamini Simba Day ya mwaka ujao itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu nadhani mmeona kila mwaka tunazidi kupandisha level yetu. 2015 niliingia Simba nikafanya kwa miaka 4. Mtakumbuka Simba Day ilikuwa imeshuka sana, tukainyanyua, tukaanzisha Simba Week na moto ndio umekuwa huu. Niliporudi nilikuwa nimerudi kwenye ajira, kwa naamini kabisa kwamba mimi kuwemo ndani ya Simba sio mwisho hata kidogo, lakini sio kwenye nafasi ya CEO. Mimi ni mwana Simba sana tu. Mimi nilikuwa Friends of Simba tangu mwaka 2001, kwa miaka 23 ndani ya Friends of Simba. Kwa hiyo mimi ni mwana Simba kindakindaki kabisa. Tumekuwa na wadhamini wengi kwenye Simba Day na wamefanya Simba Day pia iwe ni tukio la kifaida kwa klabu yetu. Tukiweka mapato ya Simba Day, mapato ya mechi za kimataifa, mapato ya ndani, tuko mbali sana. Jingine kubwa, mashabiki wetu wametisha sana. Naamini mwaka ujao wata sell out siku 7 kabla Simba Day. Ili na tulizungumze vizuri sana, na nyinyi msaidie kuelimisha mashabiki. Unapokuwa na mechi kama hii, una timu ngeni, unailipia tiketi za ndege, unalipia hoteli. Kwa hiyo wanapochelewa kununua, manake mapato yenu mnayapata mkiwa mmechelewa. Projects nyingi nilizozianzisha zitaendelea na ni endelevu kabisa, na kama ambavyo mmeziona. Niwashukuru sana.